Oh, fedhea, eka eka, mta wangu jeraha
Sister, unatoka kwenye ujumbe wa kishua unakuja kukaa na washamba kama hawa. Hili si banda la kuku hili.
Wa, maliza. Maliza blaza, maliza.
Stika! Stika!
Oh, mshamba tu ama lolote.
Wewe mshamba. Sikiza kwa makini. Huyu sister yangu mimi. Kuanzia leo mwisho kaa naye uchochoroni.
yananikuta mimi, hata nikiongea machungu yanazidi, na kwenye mapenzi kwako nilifika mwisho. Wewe unajua ulipo mimi nilikuwepo, asa mbona umesipaka upepo, mbona
Sister, nisikize kwa makini. Masuala ya kukaa na washamba kwenye mabanda ya kuku mimi sifagilii. Wewe unakosa nini hapa nyumbani?
Wewe ulikuwa unatakaje?
Unanijibu?
Sema sister unazingua.
Na wewe kaa kimya, hayakuhusu.
Unazingua sister, unazingua.
Hayakuhusu.
Nisikize kwa makini. Maana kiungo nilichotumia kuongea naona hujanisikia vizuri. Namaliza kwa mara ya mwisho nakwambiaje? Ikitokea nimekufuma na yule mshamba tena, utanifahamu mimi ni nani. Alafu kingine, baadaye nitamtafuta bi mkubwa tukae chini tuweze kuzungumza.
Yaani wewe bi mkubwa hayupo. Sawa, na arudi hata saa hizi. Kwa kama unaweza, kashtakie mizimu yako uliweka ndani.
Unapata jeuri ya kunijibu mimi?
Unanipiga? Unataka mimi haja zangu azikizi nani? Unataka haja zangu azikizi nani? Basi nenda ukaolewe na yeye.
Ah, sister unazingua sasa sister, unazingua.
Hayakuhusu, afu siongei na wewe.
huku sasa familia yangu inateketea, naona ukungu, mtoto wa mheshima, baba mheshima, dada na danga ba akirudi kakopwa.
Unajua nini kadogo? Siku ya jana mimi nimeitwa dharau kishenzi mdogo wangu. Yaani siku ya jana nimeitwa makuzi kishenzi mshikaji wangu. Mshamba katoka na kotoka rafiki yangu sijui ndio yeye dada yake yule pale anakunitolea mimi pasopa rafiki yangu. Kanipiga kweli kifuani. Wewe mshamba, mwanzo na mwisho kukuta sijui na mdogo wangu umekaa naye kishamba shamba. Kwanza wewe mwenyewe unajua zile umekaa kama banda la kuku. Mimi banda la kuku unavyoniona. Yaani kolo mimi banda la kuku mtamzima ananijua. Kolo ndo nani? Kolo kichwa kibovu ajue. Wala wanatafuta watu wapeleke jela kilazima. Sasa sisi matatizo sha nini? Tushazoea. Wanavyotaka sisi tufanyaje?
Tunataka
Kwa sababu jambo naona nataka kulifanya kwa nini? Kwa ukubwa zaidi. Na sisi tunataka tulifanyaje? Kwa ukubwa zaidi. Wewe unasemaje mdogo wangu?
muda wote noma tu mjomba. Yaani nipo lazima nikave chunya langu lipo mtaani, muda wote noma tu.
Nasikia. Kipala maradu mwanangu wenge yuko wapi?
Mapepe yupo mtaani anajambia jambia mashuka tu huko.
Acha bwana, anajikojolea kama mtoto kikojozi. Sikia nikwambie, yule kakako mapepe sema sasa. Soka tukutana mali zetu maskani hapa tumwala shamba, tumwala mafurena, anataka ganji. Mimi simpi ganji mzee. Yaani kwa zalozoletea ule mshamba nikutana naye leo ama zake ama zangu. Yaani ukinikimbia wewe kwa sababu mimi nakujua kabisa kadogo wewe ambusha time moja na watu wazima usiwezi. Mimi sasa kutegemea sana wewe. Lazima mimi nikuweke tagi ubavu. Ila anavyotaka sisi tunafanyaje?
Tunataka
Lama upepo wewe, huruma na pesa kitu kimoja.
tofauti.
Tufutike hapo.
Bi mkubwa.
Abe baba.
Hem, kaa na mwanao zungumza naye vizuri. Na mkuta mwanao kakaa na washamba wasambao kakaa na wagosi huko kwenye mabanda ya kuku huko mambo yao sifagilii bi mkubwa. Mambo yao mimi sitaki bi mkubwa. Wewe mtakuja kurudisha jela ujue. Wewe mtarudisha jela bi mkubwa, mambo yao siyataki mimi. Mimi nimeongea nimemaliza. Siongei tena.
Huku sasa familia yangu inateketea, naona ukungu.
Hello. Nimekubaliana na ombi lako, naomba kesho tuonane. Okay, sawa. Mwanangu, kuna mtu ametokea anataka kumuoa dadako.
Usisteri.
Huyu huyu sister yako anaolewa.
Anaenda kuolewa. Basi bi mkubwa okay. Haina haja tena kuzungumza zungumza, mwambie hata leo aje.
Sawa, haina shida baba, nimekuelewa. Mzee Diego, unakumbuka jana nilikupigia simu nilikwambia leo tuonane?
Nakumbuka. Nashukuru sana nimetikia wito wa kweli.
Karibu baba.
Tumekaribia.
Karibu sana.
Karibu sana bwana Diego.
Asante bwana Misamiro.
Habari za miaka bwana.
Tunashukuru Mungu bwana.
Bwana, nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha leo siku ya leo bwana.
Ila ndugu yangu umenitupa sana ndugu yangu.
Hapana bwana, sijakutupa bwana. Ochu.
Naam.
Huyu ndi mzee Diego. Na huyu hapa ni shemeji yako mtarajiwa.
Kijana wangu.
Yo, you can call Freddy. Blackman Coco Kiss to Tanzania.
Anaona mambo.
Vijana wetu hawa.
Mzongo walaza. Pesa hicho.
Mauchu. Mwana uko wapi?
Nitoka ndani kalala huko.
Mwite sasa.
We Karisa. Karisa. Njoo.
Yananidanganya macho, maana naona upendo kwako, sijui wewe unafila.
Karisa. Huyu ni mzee Diego na yule pale ni mchumba wako mtarajiwa.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni familia yetu sasa inaungana. Huyu ni bwana, ni mtu ambaye tumetoka naye mbali sana. Yaani tushakutana katika maisha huko ya milima na mabonde huko. Sasa mpaka anakuja tena anakutana hapa. Nikasema hili ni swala la moja kwa moja tu limepita.
Limeisha.
Kwa sababu ni mtu ambaye tunafahamiana.
Kabisa.
Sawa mama. Huyu ni mtu ambaye tunafahamiana kabisa.
Fanya biashara nyingi sana.
Oh, fedhea, eka eka familia yangu.
Mzee Diego. Vijana wetu hawa bwana. Tumzoee tu hivyo.
Okay.
Hata hivyo kuna kipindi hapa alikuwa yuko sawa kidogo, alitoka naona karudi, lakini hata hivyo Yuko sawa.
Yuko sawa. Okay, sawa sawa.
Yeah. Ochu.
Naam sasa.
Kuna lolote?
Bana. Karibuni sana.
Asante sana.
Wageni? Na rosto kidogo, ngoja niende nje mara moja.
Tatizo hilo. Shida. Mauchu, kuna lolote tena?
Nadhani nitakuwa amekwisha. Ila ngoja tuandalie wageni chakula.
Vipi mchumbangu?
Poa.
Mbona nikupigia simu zangu ukoti?
Hivi wewe kwenye simu ni kwamba nini?
Kwani uliniomba nini?
Wewe si ni kwamba pesa ya matumizi wewe?
Sasa hiyo ndio inafanya nikupigia simu zangu ukoti, afu mbona nilingia sana siku hizi?
Lazima nikulingie.
Hem, kwanza sogea.
Wewe em tulia huko.
Mbona sasa unanisukuma sasa?
Umsogelee nani?
Basi hata nikubusu basi.
Umbusu nani?
Kidogo tu. Kidogo. Namna hii afu leo umependeza kweli.
Kupendeza ni kawaida yangu.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Nipe pesa.
Pesa.
Eh. Wewe si ni kwamba pesa ya matumizi wewe?
Wewe shida yako pesa. Sawa.
Mimi 1000 nisaidie, ni 1000.
Hilo ndio tatizo lako. Wewe umetaka hela? Kwani hiyo sio hela?
Subiri kuonyesha zako ibuku tunatumia vipi? Afu amlisho, mimi niko nakuonaga bonge la mjanja kumbe ni mshamba eh. Afu unarudi kwako kwa kipindi. Unajua kama mimi mwanaume wangu. Wako ama usinistopishe eh. Ungetaka hata ungemtongoza huyu. Mimi si shoga yangu. Alafu wewe kwanza kwa uzuri gani ukupona unanizidi mimi? Unanishinda?
Kwa akishanuka kama vipi wewe kimbia.
Wewe unamwambia nini huyu? Akimbie leo nitamuonyesha hata atajua kama mimi pili maugomvi. Mwangalie mwanamke umedumaa wewe. Umedumaa akili mpaka kimo. Mwanamke usiojielewa wewe. Na ndio maana unapewa buku. Mwangalie umechakaa hatari.
Kaa kimya. Alichokosa kwako kwangu akipata. Upo.
Sasa nataka nikuonyeshe chokosa kwangu kwa kipata. Wewe si ndio nijue, mimi ndo pili maugomvi. Subiri nikuonyeshe.
Oh, fedhea, eka eka, mta wangu, jeraha, jeraha,
Afu wewe sina mtadili na wewe baadaye. Mshenzi
Ila mwanangu, hivi ile familia unaioneje?
ilindo jeraha.
Sasa mzee, hilo swali mimi ndio kuniuliza. Sio mimi nikuulize wewe. Kwa sababu wewe kama hakimu wangu ndio maana nikakuleta leo.
Lakini mimi ni kama baba yako nataka nikwambie kwamba ile familia pale utakuwa umeingia cha kike mwanangu.
Mimi mzee, mimi nashindwa kukuelewa. Wewe uwezi ni from nowhere tu uniambie hapana. Au unamtaka yule. Na ndio maana alivyokuja tu pale kutambulishwa, ulishua mioni yako hivi.
Nilishusha miwani kwa sababu wewe ulishanithibitishia kwamba mwanamke ni mzuri. Lazima nifungue miwani niangalie. Umeona?
Sasa kwani ulikuwa uone? Yaani ulikuwa uone?
Mwanangu sikiza, usimvunjie adabu, umesikia? Umeelewa? Nishakwambia ile familia sio nzuri. Baadaye itakusumbua. Familia gani? Familia design gani ile pale? Familia haina hata adabu, familia haina hata maadili.
Ila mbona ulicheka pale?
Nimecheka kwa sababu yule pale ni rafiki yangu. Alafu mbaya zaidi sasa, yule rafiki yangu bwana naye mjanja, umesikia?
Ananiambia kwamba hamna tatizo, hamna shida yoyote nini, lakini amenipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Unaona? Angalia tu mwenyewe. Binti ndio vile. Kijana wake. Mbele ya wageni anasema kwamba mimi na Arosto. Arosto ni nini?
Si miwasho. Arosto miwasho. Anataka jikune. Sasa kama una ukurutu au auangushie pale. Eh? Alafu mzee wangu wewe una heshima zako. Koti hili alifanya kwa Jackson, eh? Aliangukia chawa kweli? Nini?
Alafu tumbo lenyewe linasumbua sana. Kile chakula gani kile?
Mzee. Ulikuwa unakinda kama kumeza Mungu wa huru.
Usimvunje adabu. Umesikia? Mimi ni tajiri.
Mzee, mimi siwezi mzee, sawa, sawa.
Mimi ni tajiri, umesikia? Sio kwa vyakula vile. Wewe vyakula vyako sio vijua au?
Mbona ulikuwa unapokea sana?
Hebu tuachane nayo mada. Alafu gari hivi tumepaki wapi?
Fungu unazoea baba tunazamia gari umepaki wapi?
Funguo nayo, lakini gari tumepaki wapi? Eh?
Twende tutaulizia.
Wewe kadogo mwanangu, sijawahi hata kusikia au kuona kwamba umeletea mkwe hapa nyumbani hata siku moja.
Bibi mkubwa.
Unasikia kesi tu za nani za kuiba. Kadogo kaiba, kadogo sijui nini. Niletea hata mjukuu.
Sasa bi mkubwa mimi sio chumba nini? Yaani mimi chumba zangu mitumba fiesta, mitumba fiesta. Yaani sasa hivi mapenzi kudanganyana tu bi mkubwa. Bora ni pay.
Ui, wewe mwanamke umpatie wapi? Akati hapo ulipo mwenyewe mwanamke. Umpatie wapi the way hivyo ulivyo mwenyewe? Mwanamke anahitaji hela, mwanamke anahitaji kuvaa, mwanamke anahitaji kupendeza. Eti aniletee mkwe, ampatie wapi mwana mkwe?
Mbona una mdomo hivyo na maneno machafu? Utasema kama umekula kinyesi vile.
Ngoja nyamaze mimi. Ehe, shoga yangu nikwambie. Yule mbaba sasa. Jamani, vipi tena huko wazee au?
Vipi?
Eh? Kwema?
Vipi da kipini?
Haya, kishaligongomola huko. Haya, nini tena?
Kwema jamani huko?
Wewe da kipini vipi?
Nimefumania.
Na nani?
Tulia.
Tulia.
We, niache. Wewe sijauli, njoo nataka kuonyesha kama unachompa mume wangu njoo. Wewe sijauli wewe. Unajitaona wewe sababu kile kitu gani? Wewe si mwanamke shababi. Njoo. Njoo hapa niko mimi na wewe hapa njoo.
Hebu dada tulia, umekuja uwanja watu, tuliza pesa, tuliza kelele zako. Umenielewa? Usipoje kuongea sana.
Wewe usinistopishe wewe, sina leo.
Sawa dada, kuwa mpole.
Yaani kama unaweza kujua kuongea na mimi naongea vile vile.
Haya. Futa. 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 Kauli mbiu ya Shamapupu ni nini?
Mapambano time.
Kauli ya mbiu ni nini?
Mapambano time.
Oh, fedhea, eka eka familia yangu, masela sio
Wewe usije huku waambie na wenzio. Sawa eh? Usiletee upumbavu wako kwetu, kumesikia eh? Tunataka tu kama yeye 10. Pumbavu wewe.
Yaani yule. Alafu na wewe akushinde mtu mmoja yule.
Alafu namshangaa huyu.
Unatuletea sisi mtu mmoja kasi simizi kadogo dogo.
Kimekushinda nini kile?
Tuletee watu 10 hapa.
Nimefumaniwa. Sasa ukifumaniwa unaogopa nini?
Eti anakimbia.
Unaogopa nini?
Sema da kipini una sasa mtu mmoja wewe kukimbiza wewe sana.
Wewe mbona anatutia aibu huyu?
Unyonge huo. Ah.
Unatutia aibu.
Sema nenda bi mkubwa aende kipindi kazidi sana upole, yani kazidi upole sana.
Unyonge umezidi yule mtu mmoja ukimbiza yeye. Mawe yote yalojaa. Mandazi ya Mungu yote, chupa zote zilizojaa hizo.
Nilikuwa nakuja tu kuambia kwamba kile kitu ulichoniomba hakitowezekana kwa sababu naenda kuolewa. Wazazi wangu wamenichagulia mchumba.
Kwa hiyo umeamua kwenda kuolewa, si ndio? Au kwa kuwa mimi hali yangu hivyo, sela hivi, nalewa navuta bangi, ndio maana wewe hutaki, si ndio?
Hapana,
Umeamua kuolewa na watoto wa kishua wenzako, si ndio?
sina budi kukubali.
Wewe mkubwa. Na mkubwa atafutiwe mwanaume wa kuolewa naye. Mimi naamini wewe mwenyewe umekubaliana na hilo swala. Sasa mimi najua sifai. Sina umuhimu kwako. Ila wewe uliochaguliwa ndio mwenye umuhimu kwako. Kwa hiyo unaweza ukaenda tu. Ilikuwa inaja kuniambia mambo yako hayo.
Hapana, usinifanyie hivyo. Yule mwanamume mwenye mimi simpendi, simuhitaji, wala sijawahi kumfikiria kabisa.
Hivi mamangu, unajua thamani ya mapenzi wewe? Unajua thamani ya kupenda mamangu? Nimebadilika hivi ninavyobadilika mamangu, mradi niwe na wewe. Nimeacha mambo yangu yote, nalewa yale ya kulewa, ya kuvuta bangi mamangu, kukaba watu, mradi niwe na wewe mamangu, aliyakuwa hizo tabia uzitaki. Lakini leo nakutoka huko kwenu na familia yako mmekaa, sijui umeongea nini, mnakuja kuniambia upuzi kama huo mamangu. Nisamee mimi kwa kukupenda. Najua mapenzi yanauma, lakini haina budi mimi kung'ang'ania wewe tena.
Sawa. Unaweza ukaenda tu mamangu. Nashukuru kunipotezea muda wangu, sawa? Unaweza ukaenda.
Yani kama nimechunwa ngozi na kuruliwa na kisoda, maumivu ninayopitia mimi omba kuyasikia wewe yananikuta mimi, hata nikiongea machungu yanazidi. Na kwenye mapenzi kwako nilifika mwisho, wewe unajua ulipo mimi nilikuwepo. Asa mbona umesipaka upepo, mbona umeniacha mwenzako tena nina jeraha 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 jeraha.
Nilivisoma vitabu vya dini nipate wangu halali, nisinipande kichwani majini, kumchiti nikawa mkali, nimpende niwe makini, kesho sije nimwagamio. Ah, mana vijana twapenda kuzini, Mola naomba niepushe mbali. Ah, nyimbo special kwa ajili yako. Eh? Watoto wenye rangi kama hizo, eh? Rangi za dume, rangi ambazo hazinaga mambo mengi. Yaani nichelewa wapi mimi maskini ya Mungu? Ah!
Masela sio watu kwenye mtaa huu, kona ya kwanza ya pili wanakabia kwa juu. Masela sio watu.
Ah, sasa blaza mimi huyo.
Sikiza nikwambie kwa makini.
Sasa wewe
Wewe nisikize kwa makini kwanza ninapokuambia. Achana na Kalisa nakwambia.
Wewe Lisa, unanikimbia?
Nisikize kwa makini. Nisikilize kwa makini mwanangu.
Subiri kwanza.
Nisikize kwa makini mzee. Acha na tabia kumlizaliza Kalisa mzee. Alafu achana na maisha ya Kalisa kuyafuatilia mzee. Achana nayo demu.
Wewe. Vipi?
Mwambie ukafanya nini?
Sasa mwambie, wewe una bahati wewe. Ilikuwa kidogo tu nikupige kichwa.
Sema mwanangu wewe.
Sikia.
Ilikuwa kidogo nikupige kichwa.
Sikia kwanza nikwambie.
Asingekuja huyu. Dakika mbili ni nyingi.
Basi.
Ala.
Sikiza nikwambie.
Kidele pole.
Tena koma. Ukome ukome nimetamka mara tatu.
Nini kome tena?
Huyu ndo mwanamume wangu mtarajiwa.
Mwambie asikie kwa sauti. Unasikia?
Umeelewa?
Wewe sasa hivi unasikia mshamba wewe.
Wewe. Yaani naongea kwa mara ya mwisho na sitokaa nikaja nikakuelewesha tena.
Yaani unanitukana mimi kisa mshikaji rafiki yangu.
Eh.
Unajua mimi nimemkuta na nani?
Haijalishi.
Sasa mwanangu wewe.
Yananikuta mimi, hata nikiongea machungu yanazidi. Na kwenye mapenzi kwako nilifika mwisho, wewe unajua ulipo mimi nilikuwepo.
Wewe wanangu. Oa mashombe shombe maza mwanangu ndo hapa unanikutana mchumba kanitazao masingo maza.
Ah, ndo masingo maza ndo au sio?
Shombe shombe maza singo singo maza. Oa mboy. Sasa tunaga genga tunaga nini? Tunaga genga tunaga nini? Oa nyinyi hamsumbui.
Oya, sasa tuna genge.
Hayo bwana.
Yani kama nimechunwa ngozi na kuruliwa na kisoda, maumivu ninayopitia mimi omba kuyasikia wewe yananikuta mimi, hata nikiongea machungu yanazidi. Na kwenye mapenzi kwako nilifika mwisho, wewe unajua ulipo mimi nilikuwepo. Asa mbona umesipaka upepo, mbona umeniacha mwenzako tena nina jeraha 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 jeraha. Mungu Baba, hali ya maisha inatishia uhai wangu, alinakosesha amani, hali bado ngumu, huku kushinda patupo hadi kulala, kipita siku nasema inshallah, kesho labda itakuwa sawa na bado tena nina jeraha, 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 jeraha.